Si tunaendelea tu, kila mmoja anaona.
Yes.
Bado tunaongea uzima tu, tunaongea uzima. Jana tumezungumza sana mpaka tunamaliza jioni jana, ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya swali letu hilo katika mwezi huu wa Januari wa mwaka 2019. Bado tulikuwa tunazungumza parapanda, na tuliconclude kwamba parapanda ni nini? Ujumbe. Na tukasema kabisa ni ujumbe wa mwisho, na tukakuta scripture nyingi ambazo zilisupport conclusion yetu kwamba parapanda inayozungumzwa ambayo manabii wote wameizungumza, walikuwa wanazungumza habari ya ujumbe, habari ya maneno, na basically ni habari ya Injili. Tumesoma kwenye Yeremia jana, nafikiri
Yeremia sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 10 na wa 15.
6 ya kwa Yeremia 6 tumesoma hayo, tumesoma, lakini vile vile tukasoma kwenye Isaya
Isaya 58 mstari wa kwanza.
58, Yeremia 6, tukasoma hayo, tukakuta wote wanazungumzia habari ya parapanda, ambalo mara kwingine wametumia neno baragumu.
Baragumu.
Baragumu. Mara kwingine wametumia neno baragumu hivyo, lakini wakimaanisha tu kwamba ni parapanda. Leo tutaendelea tu kujifunza, ila tuzingatie kitu kimoja tunavyoendelea ukiwa kama wanafunzi. This Bible ambayo of course ndio msingi wa mafundisho yetu tunavyoenda, ime consist of books. Ni books, ni vitabu mbalimbali vimetajwa kwa wingi sana, lakini vipo katika group kubwa tatu, three groups. Ipo kwenye group kubwa tatu ambayo ni Zaburi. In fact nitakiwa nianze Taurati. Torati hii ilitakiwa iwe ndio namba moja, lakini sio vibaya na Injili. This is the Bible. Sasa Zaburi, Torati na Injili, lakini naweza nikaweka na nani, manabii. Manabii, si ndio? Naweza nikaweka na manabii. Lakini ukiongelea, ukisema manabii, au manabii wote unaweza ukaja ukawaingiza hapa. Lakini tuweke hivyo. This book, kitabu hichi ambacho ndio haya yote, vyote vimezungumza kwa habari ya kitu kimoja. Vyote vimezungumza kwa habari ya kitu kimoja. Vimezungumza kwa habari ya kitu hichi. Inaitwa Injili. Injili ndio mambo yote. Maana yake ni nini? Maana yake wote waliozungumza huku ni watu wanajulikana kwa jina moja ambalo mimi naweza kuwaita hili, manabii. Manabii wote walizungumza, yani nikizungumza nabii wa Torati, nabii wa Zaburi, na
Nabii
wa Injili tuwaweke pembeni.
wa Torati na Zaburi tu.
Tuzungumzie manabii wa Torati na Zaburi. Wote wamezungumza kwa kuangaza kitu kimoja tu, kuelekea kwa mtu mmoja tu anaitwa Kristo. Wakati wote unaposoma Isaya, wakati wote unaposoma Isaya, wakati wote unapomsoma Yeremia, Wakati wote unapomsoma Ezekieli, wakati wote unapomsoma Hosea, kama ukumuona Kristo, acha kusoma. Kwa mfano, unafunua kitabu cha Isaya, tuseme ile Isaya 12. Mfunua pale. Isaya 14, sorry. Kwa mfano umefungua Isaya 14. Sikiliza, sikiliza tunaisoma. Hebu isome Isaya 14:1.
Moja.
Isaya 14:1.
Na wakati wake u karibu kufika,
Isaya 14:1.
maana Bwana hatamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo.
Mbili.
Na hao mataifa watawatwaa
Kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe.
na kuwaleta mpaka mahali pao wenyewe, na nyumba ya Israeli watawamiliki na kuwafanya watumishi na wajakazi katika nchi ya Bwana. Nao watawachukua hali ya kufungwa watu wale waliowafunga wao, nao watawamiliki watu wale waliowaonea.
Tatu. Tena
Tena itakuwa katika siku ile ambayo Bwana atakupa raha baada ya huzuni yako, na baada ya tabu yako, na baada ya utumishi ule mgumu uliotumikishwa.
ya Bwana.
Utatunga methali hii juu ya mfalme wa Babeli na kusema, jinsi ulivyokoma mwenye kuonea, jinsi ulivyokoma mji ule wenye jeuri.
Mji ule wenye jeuri. Kuna mara ya mwisho nazungumza na nyinyi nikasema unapozungumza kwenye Bible habari ya mji unazungumza wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Sasa umesoma kutoka hapo juu tulipokuwa tunasoma, angalia kuna kitu kinazungumzwa. Alafu hapa anakuja anakielezea vizuri, anasema kwamba huyu mtu anaitwa Babeli mfalme, anamwambia mwambie huyu Babeli mfalme jinsi atakavyoanguka. Mji ule wenye jeuri. Bwana amelivunja gongo la wabaya, fimbo ya enzi yao wenyewe kutawala. Yeye aliyewapiga mataifa kwa ghadhabu, kwa mapigo yasiyokoma,
Aliyewatawala.
aliyetawala mataifa kwa hasira. Ameeleza, lakini akifika kwenye mstari wa 12 utasikia anasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
14
Unasikia hilo neno? Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Tayari mtu badala ya kuconcentrate kichwani kwake kwamba wakati wote nabii anapozungumza atazunguka atakavyozunguka, lakini at the end of the day lazima atakuja kwa Kristo. Ila sasa kanisa limekuwa kwamba wakishasoma scripture kama hiyo wanazunguka. Kwa mfano, niye mmejua na mtakuwa mashahidi wangu, ukizungumza habari ya nyota ya asubuhi wanasema ni nani?
asubuhi
Ni shetani.
anasema ni Shetani, na wakati huyo ni Kristo.
No, sio Kristo. Huyu ni Babeli, lakini alikuwa ni nyota ya asubuhi. Alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kule juu amesema mkuu wa Babeli. Umesikia? Mkuu wa nani?
Wa Babeli.
Wa Babeli. Akizungumza habari ya Babeli, anazungumza habari za amesema ni mfalme wa Babeli, si ndio? Na kusema jinsi alivyokoma mwenye kuonea, jinsi alivyokoma mji ule wenye jeuri. Kwa hiyo moja kwa moja anazungumza habari ya huyu mkuu wa Babeli, akamzungumza kwamba ni nani? Ni Yerusalemu.
Yerusalemu.
Kwa nini Yerusalemu aliiita nyota ya asubuhi? Ni kwa sababu Yerusalemu by then ilikuwa inajulikana hivyo na iko hivyo kwamba Mungu anakaa wapi?
Yerusalemu.
Anakaa wapi?
Yerusalemu. Kwa hiyo kama Mungu anakaa Yerusalemu, wao wakainua mabega, wakawa wanajiona wao wako juu, wakawa wanaona vipi, wakasema wewe nyota ya asubuhi utadondoshwa chini, utafanya nini? Lakini kwa nini nimekuja hapa? Hapa nimekuja sio kitu ambacho tunakizungumza leo, ila nimetaka tu kukuleta kwamba unaposoma Bible lazima usome ukiangalia yani point yako yote, kila neno litakalosemwa mwisho wa siku, hata kama itachukua siku 4 unakisoma hicho kitu, mwisho wa siku lazima kikulete kwa Kristo. Kisipokuleta kwa Kristo, ujue hicho kitu sio. Ukiangalia hichi kitu kinasomwa siku zote, lakini kilikuwa kinakuleta kwenye kitu kingine kinaitwa shetani. Shetani hajawahi kuwa point of discussion kwenye Bible. Hajawahi kuwa. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia scriptures zozote tukaanza kuzizungumza afu tukasema huyo ni shetani, huyo ni nani? Hapana. Hajawahi kuwa point of discussion. Kwa hiyo manabii wote walizungumza kwa habari ya Kristo. Ukisoma Luka nafikiri. Hebu soma Luka. Luka 24 44.
Luka 24 Mstari wa 44.
44.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza vizuri.
Lazima
Lazima yatimizwe yote niliyofanya nini?
yote Niliyoandikiwa.
Niliyo andikiwa. Nani huyo aliyoandikiwa?
Katika Kristo.
Nani aliyoandikiwa?
Yesu.
Yesu. Yaliyoandikwa wapi?
Kwenye Torati.
Torati Nini tena?
ya Musa. Kwenye manabii.
Kwenye Zaburi, Manabii.
manabii.
Okay. Kwa hiyo ni manabii kule tu. Manabii wapo pale.
Manabii.
Na nani?
Na Zaburi. Na Zaburi.
Hii hapa hii ni Bible. Bible yote imeandika kuhusu Yesu. Yote. Mwanzo mwisho. Watu wengi wanafikiri kwamba Yesu ameandikwa tu kwenye Injili. Injili ukiisoma, Injili yote kina Mathayo wanaongea, kina Yohana wanaongea, wakina Paulo wanaongea, wote wanaongea manabii walivyokuwa wanasema. Wote wanaongea manabii walivyokuwa wanasema. Hawajawahi kuongea kitu chochote nje ya manabii, kama ilivyoandikwa, kama alivyoandika, kama alivyoandika. Wanasema lazima yote yaliyoandikwa wapi? Kwenye Taurati. Kwa hiyo Taurati yote imeandikwa kuhusu nani?
Yesu.
Yesu. Imeandikwa na nani? Na manabii. Kwa hiyo manabii wote wameandika kuhusu nani?
Yesu.
Yesu. Wameandika nini? Mazaburi. Kwa hiyo Zaburi yote imeandikwa kuhusu nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Bible yote ukiisoma lazima ikulete kwa Yesu Kristo. Isipokuleta kwa Yesu Kristo, acha kwanza kalale. Lala kwanza afu amka tena baadaye. Afu usome tena. Yaani ukiona tu haumuoni Yesu ujue ushaingia chaka. Ushaingia chaka. Kwa hiyo Torati yote isome utakapoisoma lazima umuone Yesu. Manabii wote wasome utakapowasoma lazima umuone Yesu. Zaburi yote isome utakapoisoma lazima uone Yesu. Na hii yote ni prophecy. Kwa nini ni prophecy? Anasema lazima yote yafanye nini?
Yatimizwe.
Yatimie. Kutimia manake ni vitu vilivyosemwa vinatokea. Vitu vilivyosemwa vinatokea. Na vitu gani hivyo vilivyosemwa vinatokea? Vimesemwa na Torati, vimesemwa na manabii, vimesemwa na Zaburi. Hivi vitu vinatokea lini? Yesu amesema kwenye 24:44 lazima yote. Au ili neno mimi sijui kama mmeelewa maana yake. Soma vizuri, soma vizuri hiyo 24:44. Soma tena vizuri.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa.
Simon, mimi sijui kama umemsikia huyu jamaa alichosoma. Amesema ni lazima au kuna mengine yatatimia baadaye. Amesema lazima yafanye nini?
Yatimie.
Yote.
Yatimizwe.
Hilo ndio neno zuri. Lazima yatimizwe yote niliyofanya nini?
Niliyoandikiwa.
Niliyoandikiwa.
Yaani maana yake nini? Lazima the Bible itimie yote. Lini? Lini alisema haya maneno?
Hapa amefufuka.
Huu ni mwaka 2019.
19.
Yesu alikufa na kufufuka akiwa na miaka 30 na ngapi? Na 4.
34.
34. Yesu alikufa na kufufuka akiwa na miaka 34. Mwaka moja ni mwaka ambao alizaliwa Yesu. Siku aliyozaliwa Yesu ilikuwa ni moja. First year ndio siku aliyozaliwa Yesu. Wataalamu wanasema ni 1 anno domino, si ndio?
Anno after domino.
After domino.
Domino.
Si ndio? 1 AD. Maana yake Yesu amezaliwa. Pap, timeline hiyo nimeishusha hivi kwa sababu ya hii 34 years au AD. Sawa? Hapa anakufa na kufufuka. Hapa amezaliwa, anakufa na kufufuka. Kwa hiyo maneno haya Yesu aliyasema mwaka 34. Lazima leo, yani anasema leo yote yametimia. Mwaka 34. Leo ni mwaka 2019. 2019 kutoa 34 ni ngapi? 1985 years. Tangu brothers and sisters, naongea tu maneno ya hesabu tu ya kawaida.
1986, 86.
Eh? Okay, it doesn't matter.
85. Doesn't matter.
85, 86, okay. Swala ni kwamba miaka 1980 na kitu imepita tangu Yesu aseme haya maneno. Kwamba leo ninavyoongea Torati yote imetimia, manabii wote wametimia, Zaburi yote imetimia. Na manabii wote.
Wametimia wao sasa hivi
Yaani ninaposema unabii maana yake ni kwamba yale yaliyosemwa na manabii. Yeremia alivyoandika. Tena nabii mkubwa kabisa ambaye napenda yani kusema kwamba haya imetimia afu nikatia na shaka ni Danieli.
Yeye aliambiwa uyagonge kwa maana wakati huo bado. Lakini kwa Yohana anaambiwa usigonge muhuri.
Danieli.
Yametimia.
Danieli ndio nabii ambaye yeye amezungumza mwisho wazi wazi. Yaani amesema, yani yeye amefunuliwa hadi itakavyokuwa, hadi tarehe zilivyo. Danieli, nenda kwa Danieli. Danieli 9. Anza kusoma kwenye mstari ya 20 na kwa mstari wa 20 nafikiri inakuwa nzuri zaidi kwa sababu tunakuta Danieli yuko kwenye maombi, si ndio?
Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli.
Halo, ngoja kwanza. Ngoja kwanza sikiliza hayo maneno alivyoyasema vizuri. Danieli huyo alipokuwa akiomba, alipokuwa akifanya nini?
Akiomba.
Akiomba, akiungama. Akiungama nini?
Dhambi ya watu wake.
Dhambi Yake, moja, yake.
Dhambi yake.
Alafu nyingine ya nani?
Na dhambi ya watu wangu.
Watu wake. Kina nani hao?
Israeli.
Israeli. Mimi sijajua bwana hapa kama wewe upo bwana.
Mimi sipo hapo.
Ha?
Mimi sipo.
Hello. Sijui wewe unaniangalia huko, sijui na wewe kama upo kwenye hii kabila ambayo hawa watu walikuwa wanaungamiwa dhambi yao.
Mimi sipo hapo.
Wewe umesikia umetajwa kabila yako? Amesema alikuwa anaungama dhambi yake na ya watu wake Israeli.
Hajatajwa hapo Mtanzania, hajatajwa Mganda, anatajwa Israeli.
Wala mdengereko hayuko hapo.
Endelea kusoma.
Na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Nami nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni.
Yeah. Endelea.
Akaniagiza, akaongea nami akasema, Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
I like that. Ampe nini?
Akili.
Ampe nini?
Akili.
Akili. Anasema nitawatuma watumishi wangu wanaonipendeza moyo wangu ili wawafundishe kwa akili na hekima.
wenye akili
Yeremia. Mungu anasema kwa Yeremia, anasema nitatuma watumishi waliopendeza moyo wangu watakaowafundisha nini? Kwa akili na hekima. Kwa hiyo amekuja Gabriel anasema nimekuja ili nikupe akili. Sikiliza akili hizo,
Upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako.
Halo. Mwanzo wa maombi yako nalisikiwa,
Ilitolewa amri.
Amri. Halo?
Amen.
Imetolewa nini?
Amri. Amri.
Amri. Kiingereza wanasema decree. Decree, decree nani kani?
Decree.
Decree hivi.
Decree, double E.
Double E.
Decree.
Decree. Okay, whatever. It's a decree. Wani wana decree, ikatolewa amri,
Nami nimekuja kukupasha habari.
Kukufahamisha.
Maana wewe unapendwa sana.
Yeah.
Basi itafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamuliwa juu ya watu wako.
Hello?
Hello, hello.
Hello? Majuma
70.
Naomba tutaenda kwa hesabu hapa. Majuma
70.
Kumbuka tunavyojifunza hapa. Kumbuka huyu Danieli ni nabii. Kumbuka huyu Danieli ni nabii. Anaangukia kwenye vitabu vya manabii. Ambao kwenye Luka tumesoma 24:44 anasema unabii wote ulikuwa unaongea kuhusu nani? Yesu. Kwa hiyo tunaposoma hapa ujue tunaongea habari ya nani? Ya Yesu. Sasa anasema kuna majuma 70 yameamriwa. Majuma 70. Mtu akisema majuma 70 ana maana gani?
Wiki 70.
Wiki 70.
Au gawanyika kwa 4 napata miezi.
Majuma 70 maana yake ni wiki 70. Tunapiga tu hesabu leo, tutaongea tu hesabu hapa, hesabu. Hesabu, yani ninavyoona muda huu, yani tunaongea tu hesabu tu. Kwa sababu tumeamua kuongea unabii. Soma unabii. Huo ndio unabii mkubwa kuliko unabii wowote uliowahi kutokea kuhusu Kristo. Endelea.
Umeamuliwa juu ya watu wako.
Wiki 70 zimeamriwa juu ya nani?
Juu ya watu wako.
Juu ya nani?
Juu ya watu wako.
Watu wao ni kina nani?
Israeli.
Hello.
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 Naongea habari ya watu walioamriwa Israeli. Endelea.
Na juu ya mji wako mtakatifu.
Mji gani huo?
Yerusalemu.
Yerusalemu. Endelea.
Ili kukomesha makosa.
Hello?
Hello.
Hello?
Amen.
Wiki 70 zimeamriwa ili kukomesha
makosa.
I like this. Ili kukomesha. Ngoja, ngoja. Hii napenda niiandike. Hii napenda niiandike kwenye karatasi yake. Hii waga inakuwaga tamu sana. Sitaki tuikoroge hii. Hii nataka iwe very clear, 70 weeks. Sawa. Of Daniel.
Kukomesha makosa. Hivi akisema kukomesha makosa maana yake nini?
Kuyafuta.
Kukomesha makosa maana yake nini?
Mwisho.
Kuyamaliza, yasiwepo tena. Yaani kusiwe na kitu kinaitwa makosa. Ai, kapapa.
Ni kufuta.
Kufuta na yasiwepo tena. Kukomesha makosa.
Yaani asiwepo mtu wa kushtakiwa.
Namba moja. Asiwepo mtu amekosea.
Wa kushtakiwa hata kama amekosea asiwepo wa kumshtaki.
Namba mbili. Twende kazi.
Na kuishiliza dhambi.
Kuishiriza. Kuishiriza au kuishiliza
Kuishiliza
dhambi. Hii nataka nisiipe nguvu sana.
dhambi.
Dhambi. Kuishiriza maana yake nini?
Kumalizia.
Kumaliza. Kumaliza? Yaani kuna wiki 70 tu zimebaki. Sijui kama mmenielewa ninachosema hapa hichi kitu. Mungu anamtuma Gabrieli anamwambia nenda kumwambia Danieli. Mwambie kwanza nampenda sana, mpe salamu. Wasalamu Mungu. Mwambie Danieli nampenda. Na yule Gabrieli, wewe ni mtu unayependwa sana na Mungu. Nimetumwa nikuambia haya maneno kwamba zimeamriwa wiki 70 tu. Ambazo hizo 70 zimeamriwa nini kifanyike? Kukomesha makosa, kuishiriza dhambi. Namba 3,
Na kufanya upatanisho
kufanya upatanisho.
kwa ajili ya uovu.
Upatanisho
Kwa ajili ya uovu.
kwa ajili ya nini?
Ya uovu.
I like this. Eh? Upata
Nisho.
kwa ajili ya uovu. Hello. Hivi unasikia? Kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Yaani kulikuwa na uovu, sasa unapatanisha wale watu wenye uovu kati yao, unaambia jamani, sasa hakuna uadui tena. Uovu ukishapatanishwa maana yake nini?
Kuna uadui.
Hakuna nini? Hakuna uadui tena. Maana yake kuondoa uadui. Ingine? Kazi nyingine?
Na kuleta haki ya milele.
Hello. Ukisoma Bible isipokupeleka kwa Kristo, acha. Kuleta haki ya milele. Kuleta haki ya nini?
Ya milele.
Oh. Kina ingine?
Ingine kutia muhuri maono na unabii.
Unasikia hicho alichokisema 24:44? Muhuri.
Kutia muhuri maono na unabii.
Kutia muhuri. Ngoja kwanza nisome Bible ya Kiingereza kwanza kwenye hiyo. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Anasema to end transgression, to seal up and make full of measure of sin, to purge away the make of expiration and reconciliation for sin, and to bring everlasting righteousness, to seal up vision and the prophecy and the prophets. To seal up. Ngoja kwanza, ngoja tuende vizuri. To seal up and to seal. Ngoja, ngoja. Ngoja. Kuna kitu hapa. Kuna kitu hapa. Ngoja. The definition and meaning of seal up. If seal up something up, you close it completely so that nothing can get in or out. Meaning. Nafikiri ku seal up maana yake ni kwamba nafikiri anasema kwamba Yani to seal up. Yeye amesema kutia muhuri. Maana yake ni kwamba after then, baada ya hapo huwezi kuongeza kitu. Yani kwamba prophecy imetosha, imeshakutosha. Inafuata sasa ukamilifu wake.
Huwezi kuongeza kitu na wala huwezi kukitoa ambacho tayari kimeshawekwa.
Yes. Seal up. Yani huwezi kuongeza chochote kinachohusu nabii wala huwezi kutoa.
And then
Yani maana yake ni kwamba kila kitu kimeshakamilika. Kwa hiyo anasema ku seal up. Sasa hapa ametumia neno kutia muhuri. Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta neno hiyo. Maana yake ni ku seal up kwa Kiingereza.
Mchanganyo.
Seal up.
Up.
Kingine?
Maono na unabii. Na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu.
Hello.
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 Kumtia mafuta
Yeye aliye mtakatifu.
yeye aliye mtakatifu. Hello.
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 Amen.
Kumtia mafuta yeye aliye
mtakatifu.
Wiki 70 zimeamriwa. Malizia.
Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu.
Okay, kabla tujaenda kwenye hayo maelezo, nataka tuwe vizuri hapa. Tunaongelea wiki ngapi?
70.
Ni sawa. Ulivyosema ni sawa, ila tunaenda kwenye figa fulani.
Kitaalamu miaka 7 ni juma moja.
Tunaenda kwenye hiyo, tunaenda kwenye hiyo. Tunaenda kwenye hiyo. Nataka kwanza tujadili hichi kwanza, tunachoenda kukijadili, kwa sababu tunaenda, tukishajua hivi vitu ndio tunaenda kwenye timeline yake. Amesema hivi, wiki 70 zimeamriwa ili makosa yaishe. Kusiwepo na mtu mmoja anahukumiwa. Kusiwepo na mtu mmoja anamhukumu mwenzie. Wiki 70 zimeamriwa kuishiliza dhambi. Yaani dhambi iishe kabisa, isiwepo, isitamkwe tena dhambi. Kufanya upatanisho, yani wale waliogombana, waliokuwa maadui wawe wamoja. Kuleta haki ya milele. Yaani iwepo mtu alikuwa mkosaji, anaambiwa wewe sio mkosaji, afu milele hutakaa uulizwe tena habari ya kosa lako. Kutia muhuri unabii wote ambao uliokutoa. Maana yake ni kwamba kusiongezeke tena unabii baada ya hapo. Yaani wiki 70 zikiisha, asije tena nabii nyingine akakwambia habari kuhusu Kristo. Alafu cha mwisho ambacho mimi ndio nimekipenda zaidi, nasema kumtia mafuta mtakatifu. Nataka nianzie hapa kwenye kumtia mafuta mtakatifu, ili tuanze kuzitafuta wiki zetu 70 kabla hata hatujaenda kwenye timeline. Tunajua kabisa tunasomaga kwenye Luka 4. Anasema Roho wa Bwana yuko juu. Roho wa Bwana yuko juu. Nani anasema hayo maneno?
Yangu Kristo,
Afu anamaliziaje pale? Nimesahau.
kwa maana amenitia mafuta.
Kwa maana nani amemtia mafuta?
Amenitia mafuta. Baba
Baba amemtia mafuta nani?
Kristo.
Yesu. Kwa anasema kumtia mafuta mtakatifu. Kwa hiyo wiki 70, wiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwenye Luka 4, jamaa anathibitisha kwamba ni wiki ya 70.
Nimetiwa mafuta sasa
Halo? Amina. Halo? Kwenye Luka 4 jamaa anathibitisha kwamba hii ni wiki ya 70, kuleta haki ya milele. Anasema alifanyika kuwa dhambi ili wewe ufanyike kuwa haki katika nini?
katika
Alifanyika yeye kuwa dhambi,
Ili sisi tufanyike haki ya Mungu
haki ya Mungu katika Kristo.
katika Kristo ya
Si ndivyo walivyosema? Alifanyika kuwa dhambi ili sisi tufanyike kuwa haki ya Mungu katika Kwa hiyo hii nayo inatuthibitishia kwamba wiki ya 70 ilikuwa ni kipindi hicho hicho.
Kristo.
Si ndio? Anasema hivi, kufanya upatanisho. Anasema hivi, wale waliokuwa wawili wamekuwa sasa mtu mmoja katika Kristo.
akawa mtu
Kwa nini walikuwa watu wawili? Anasema kwa sababu ya ule uadui uliokuwa kati yao, ambao uadui huo ni ilikuwa ile Torati. Kwa hiyo maana hii nayo inatuthibitishia kwamba ni wiki ya ngapi? Ya 70. Umeelewa? Kuishiriza dhambi. Anasema mimi ndio mwisho wa sheria. Warumi 4, si ndivyo? Anasema Kristo ndio mwisho wa sheria. Maana yake nini? Hakuna dhambi. Hii nayo inatuthibitishia ni wiki ya ngapi? Ya 70. Kuishiriza makosa.
kukomesha
Anasema hivyo basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hiyo inatuthibitishia kwamba ni wiki ya ngapi? Ya 70. I see. 70 weeks of Daniel. Kwa hiyo 70 hizo zimeenda kwa ile big picture tu tulionayo mwanzo. Lakini hebu tuende kwenye timeline. Kama tumeshaijua wiki ya 70, tunaweza tukachora timeline yetu, afu wiki ya 70 tukaiweka hapa. Sawa? Sawa. Tukaiweka hapo wiki ya 70, ambayo hii wiki ya 70 kwa hesabu za kawaida 70 mara ngapi? Ukisema ni wiki ya 70 kwenye hesabu ya kitaalamu ulisemaje?
Juma, miaka 7 ni juma moja.
Juma moja, one week.
Ni miaka 7.
Ni sawa sawa na nini? Na 7 years. Sawa. Kwa hiyo ukisema majuma 70 maana yake ni miaka 70 mara ngapi?
Mara 7.
Mara 7. Halo, na wewe kama kalamu anza kupiga hesabu. 70 mara 7 maana yake ni miaka 400 na ngapi? 90. Si ndio? Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama Roho ya Bwana iko juu yangu, maana amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema, na wiki ya 70 kwenye nukta ka, maana yake ni kwamba ni wiki ya 70 kwenye nukta ka, maana yake ni kwamba Yesu anasulubiwa msalabani. Na chora timeline yangu tena naiweka hapa, ilikuwa mwaka 34 AD. Yaani kabisa kabisa 34 AD. 34 AD ninatakiwa sasa nianze kutafuta lini Danieli aliongea na malaika. Narudi nyuma miaka 490. Sasa chukua 434, toa 34 kutoa 490. Toa 400
Minus.
456. Sawa?
Minus.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ilikuja hapa pa, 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 ikafika mpaka hapa somewhere hapa ikakutana ni 0. Au naweza tukasema 1. Sawa? Kutoka hapa mpaka hapa inapokuja hapa unakuta ni 456 B
C before Christ.
Before Christ. Ukisoma historia yote ya dunia, wana wa Israeli mwaka 456 BC walikuwa Babylon. Walikuwa utumwani. Na Danieli alipokuwa anaomba, alikuwa anaomba kumkumbusha Mungu, kwa sababu Mungu alisema mtaenda utumwani miaka 70.
Alafu mtarudi hivi.
Alafu mtarudi hivi.
Sasa
Danieli amekaa akagundua katika kusoma, anasema nalipokuwa nikisoma kitabu cha Yeremia nikagundua kwamba miaka 70 imekwisha kupita tangu tumekuwa uhamishoni. Na Bwana aliahidi baada ya miaka 70 ni tutarudi tena kule. Kwa hiyo inabidi nirudi magotini nimuombe Bwana, nimwambie Bwana, ninatubu kwa ajili ya watu wangu na mji wangu Yerusalemu. Kumbuka maneno yako ulivyosema. Ndivyo inakuja sa prophecy kwamba sasa imeamriwa wiki 70. Baada ya hizo wiki 70 vitatokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tumejifunza hapo tukisoma tunakuta kwamba wiki ya 70 iliyofanyika ilikuwa ni mwaka 34 Anno Domini. Lakini hii amri ilitolewa miaka 456 kabla ya Kristo BC. Kwa hiyo maana yake nini? Naongea nini? Naongea nini? Naongea utimilisho wa unabii wote. Naongea mwisho wa unabii wote. Maana anasema manabii wote walitabiri mpaka kwa Yohana. Manabii wote walitabiri mpaka kwa Yohana. Baada ya Yohana hamna nabii anayetabiri tena.
Anakuwa ni Kristo.
Kutabiri kuhusu nini? Siongelee habari ya wewe kupata gari. Mimi hainihusu. Naongea habari ya unabii kuhusu Kristo. Mwisho ilikuwa kwa Yohana Mbatizaji.
Ndio alikuwa nabii wa mwisho kuongea habari za Kristo, kwamba Kristo atakuja. Baada ya hapo tena hawatasema tena Kristo atakuja, kwa sababu Kristo alikuja. Huwezi tena kutoa unabii. Na Kristo alikuwa anakuja kufanya nini? Kristo alikuwa anakuja kufanya nini?
Kushiriza dhambi,
Kuishiriza dhambi, kukomesha makosa, kukomesha makosa la kwanza,
Halo, halo, ngoja nifunue. Ngoja nifunue. Kristo alikuwa anakuja kufanya nini?
kukomesha makosa,
Kukomesha makosa. Namba moja. Kukomesha namba moja.
makosa,
Ya pili, kuishiriza dhambi.
kuishiriza dhambi.
Namba tatu, kufanya upatanisho.
Hapo ndio tafu kabisa.
Hivi vitu vyote vimefanyika.
Hapo ndio patafu sana hapo.
Kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu.
Tafu kabisa hapo.
Namba nne, kuleta haki.
Kuleta haki ya milele.
Sio haki tu, haki ya milele. Kingine kutia nini?
Muhuri, seal up.
Kutia muhuri, seal up.
Seal.
Alafu kufanya nini mwisho? Wiki ya 70 ilikuwa inafanyika nini?
Kutia mafuta.
Kumtia mafuta mtakatifu wa Mungu. Imetuthibitishia kila kitu tulichokisoma hapa kimethibitika wazi wazi cha Danieli.
Amina.
Kila kitu kilichosemwa hapa kwa Danieli kimethibitika. Lakini leo tunajifunza kwamba prophecy ya Danieli itatokea siku fulani huko mbele.
Hakuna.
Hapana. Hapana. Danieli prophecy yake aliyopewa na malaika Gabrieli ilikuwa na muda. Na muda wake ulikuwa ni miaka 490. Miaka 490.
Na 90.
Na prophecy ilitolewa miaka 456 kabla ya Kristo. Imekuja kutimilika mwaka wa 34. Prophecy inaanza kutimia ya Danieli. Nini nazungumza? Nazungumza kwamba haya ndio aliyokuwa anayasema kwamba lazima yote yatimizwe niliyoandikiwa katika Torati, Zaburi na manabii.
Torati na manabii.
Lazima yote yatimizwe. Yametimizwa lini? Mwaka 34. Kwa hiyo kuanzia mwaka 34 ukaanza utimilifu. Mwaka 34 ukaanza utimilifu wa prophecy zote ambazo zilikuwa zimetabiriwa huko nyuma na manabii wote. Yakiwepo haya ambayo nisome hapa. Twende kwa Yeremia.
Yeremia
Yeremia ya. Tulikuwa tunasoma jana Yeremia. Ngoja turudi tu hapo tena.
6.
Hebu soma, tuanze kusoma nani? 7:1. Twende hapo, twende. Yeremia.
Neno hili ndilo lililomwijia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu.
Mimi naona ngoja muda unakimbia sana, nitafute namna ya kupita shortcut. Nyie wenyewe mtakuwa mnapitia hizi scripture. Yaani mkasome tu hao manabii vizuri, mtasoma tu wenyewe tu. Utaenda utasoma mwenyewe hayo maneno aliyokuwa anasema. Lakini ukiangalia kila alivyokuwa anazungumza, anazungumza na Yuda, Yakobo, Yerusalemu. Yuda, Yakobo, Yerusalemu. Yuda, Yakobo, Yerusalemu. Hamna hata sehemu moja anazungumza Tanzania, Uganda, Kenya. Umesikia sehemu hata moja? Hakuna. Hakuna kabisa. Eh? Hata Marekani hakuna. Hazijatajwa, hazipo. Hazipo kabisa. Kwa hiyo tukiwa tunasoma, tusome katika mtendo huo, tuangalie kwamba kuna kitu kilikuwa kinafanyika kwa hawa watu ambao walikuwa wanaitwa Yuda, Yakobo, Yerusalemu.
Hao kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwao. Umeelewa? Ila sasa sisi bahati mbaya sana kwa kutokuelewa maandiko, tukisoma tunajiingiza wenyewe kwenye hivyo vitu ambavyo hatupo. Hatupo kabisa. Havituhusu. Ila tunaingia tu. Sikilizeni. Hebu soma 11, 7:11, endelea.
Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu?
Nyumba hii Yeah.
Angalieni mimi naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Lakini enendeni sasa hata mahali pangu palipokuwapo katika Shilo, nilipolikalisha jina langu kwanza, mkaone niliyoyatenda, nilipopatenda,
Hata mahali pangu, hapo nilivyopatenda kwa sababu ya uovu wa watu wangu Israeli.
kwa sababu ya uovu
Halo? Kwa sababu ya wa wakina nani?
uovu Israeli.
Watu wangu Israeli. Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana.
Mmezifanya kazi hizi zote, nami nikasema, nami nikasema nanyi nikiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia.
Nami nikasema, endelea.
Nami nikawaita wala hamkuniitikia.
Wala hamkuniitikia.
Basi nitaitenda nyumba hii iitwayo kwa jina langu
Halo? Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja. Nitaitenda nyumba hii, nyumba ipi?
Yerusalemu.
Israeli. Ametaja hapa nyuma tu. Yaani nataka ukiwa unasoma kitu kiweke kichwani kwa sababu utakutana nacho hapo mbele. Nyumba hii inayoitwa kwa jina langu. Nyumba gani inaitwa kwa jina langu? Israeli. Nyumba hii inayoitwa kwa jina langu nitaitenda vibaya. Nyumba hii inayoitwa. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na
Kuniomba.
walioitwa kwa jina langu. Anasema nyumba hii, tuendelee kusoma. Mtaelewa tu vizuri, mtaelewa vizuri. Endelea.
Iitwayo kwa jina langu mnayoitumainia, na mahali hapa nilipowapa ninyi na baba zenu, kama nilivyopatenda Shilo, nami nitawatupa ninyi mbali na macho yangu, kama nilivyowatupa ndugu zenu wote, yani wazao wote wa Efraimu.
Yeah. Na macho yangu, wote, yani wazao wa Efraimu. Sikiliza sasa 16. Hii nilisoma 16.
Basi
Ngoja nikwambie, subiri kwanza. Nataka niongee kitu kwanza. Angalia huku. Nilisoma hichi kitu nikaogopa sana. Sijui bwana kama ni mawazo yangu, lakini utatafakari tu wewe mwenyewe. Tumekuwa na maombi kuhusu Israel. Si ndio? Lakini sikiliza Mungu anachoongea kuhusu hicho. Sijui sasa nini. It doesn't matter. Kama wiki 69 alizozisema Gabrieli kwa Danieli ziliisha miaka 1980 na kitu iliyopita. Wiki moja tu iliyobaki ya Danieli ambayo imebaki na hengi inaweza kuwa mpaka leo bado haijatimia mwaka 2019. Alafu ikafufuka pamoja na Kristo. Hebu niichukulie very serious kwamba mimi nilifufuka pamoja na Kristo. Sio utani utani.
Amen.